Ũĩ nĩahure. Nĩarehire mburi ũĩ nĩahure. Nĩahure. Ewe igwe wĩ mũciĩ ũĩ nĩahure. Nĩakĩũĩ kũina ũĩ nĩahure. Ndũgĩkinye ikinya ũĩ nĩahure. Etagwo na mburi ũĩ nĩahure. Nĩahure. Ĩ ũĩ. Ĩ ũĩ. Etagwo na mburi ũĩ. Gĩũkire gũkũ ũĩ. Tũkĩrũire hamwe ũĩ. Rũrũ rũtingĩinwo. Na muri atarĩ ho harĩ na wakia. Rũrũ rũtingĩinwo. Na muri atarĩ ho harĩ na wakia.
Kwa jina naitwa Augustus Kyalo Muli. Wiki iliyopita nimefanywa kuwa party leader wa National Liberal Party katika sherehe kubwa ambayo ilifanyika Kitui. Kazi ya kila chama ni kuhakikisha kuwa chama hicho ndicho kinakuwa serikali. Sasa nilipopewa hiyo jukumu ya kuwa party leader, kazi yangu ya kwanza ni kujua chama chetu cha National Liberal Party tutapata ushindi vipi katika 2027. Sababu mimi chanzo chetu cha chama chetu ni Ukambani, na sisi tuko katika ile inaitwa GEMA, ule muungano mkubwa sana katika hii Kenya. Nikaona kabla ya kuanza chochote, kazi yangu ya kwanza kama party leader wa National Liberal Party ni kuchukua Council of Elders ya Wakamba, twende tukutane na ndugu zetu wa Council of Elders ya Wagikuyu, ambao huu muungano ndio umezaa GEMA. Mimi kama party leader najua tukishikana sisi sote kama GEMA, tukishikana hii jamaa yote, hakuna kitu kinaweza tushinda katika hii nchi. Tunaweza kuwa the leaders, the rulers in 2027. Tukishirikiana na wale ndugu zetu wote, tunaweza kuwa kweli tunachukua ushindi 2027. Kazi yangu ya kwanza kama party leader ni kuhakikisha hakuna utengamano katika GEMA. Kuna viongozi wengi katika Ukambani. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa one of the leaders nimeona ni vema nije katika huu muungano, nikutane na GEMA, nihusishe chama changu katika GEMA ili tushirikiane. Isikue kuwa chama changu cha National Liberal Party ndio kimefanya Wakamba watengane. Chama changu cha National Liberal Party kisiwe ndio chama kitakuwa kando Wakamba na jirani zao Wagikuyu, Embu, Meru wakienda kwa ushindi. Kwa hivyo nimefurahi sana jamaa ya Wakamba vile wamekuja, tumekutana na the chairman Council of Elders na timu yake, wametukaribisha vizuri na wametufungulia mlima tuingie tuongee na watu kama ndugu na dada. What I want to assure the young people of this country is that we are together. As the young leadership of this party, tutashirikiana na wazee wetu katika GEMA. Ile shida inakuwa kwa vijana ni kuwa kuona kama wazee wetu hawatusikizi, kuona kama viongozi wetu hawatusikizi. Lakini I know that with communication, tukikaa vile tumekaa leo na tuongee, shida zetu zote kama vijana zitatatuliwa. Tukikaa kama jamii, zile shida zote tuko nazo, na tuko na shida nyingi sana. Wananchi wako na shida nyingi sana katika hii serikali, lakini shida zote zitatatuliwa vile chairman amesema, tukiungana wote, all of us without exception, wazee kwa wadogo. We have senior leaders in Ukambani. Vile chairman amesema it's important tushikane wote, wote waheshimiane. Jamaa ya Council of Elders wa Kitui, wa Ukambani wamenishika mkono. That means pia vile wameshika viongozi wale wazee pia ambao tuko nao, tunaweza kaa sote under the leadership of GEMA leadership, viongozi wetu tuamue tutaenda vipi kama jamii. I have every hope in GEMA. Niko na hope kuwa tukishirikiana sisi vile kiongozi hapa ametuonyesha, Vile ameanza kushirikisha viongozi wote, hakutakuwa na hata mmoja ambaye atatoka. Now we are sure that victory will be ours. Thank you very much.
Labda unaweza zungumzia kuhusu vijana, ni muhimu wasikizwe na serikali kwa sababu wamekuwa wakiandamana tena na tena na ni kama hawasikizwi.
Vijana wanaandamana sababu wanaona kuwa hawasikizwi. Lakini all communication starts with engagement. Vile sisi kama chama tumekuja kuongea na wazee na wametusikiza na wametupatia mawaidha. We want to ask the government, have the same disposition. Fungueni milango, vijana wahusishwe katika conversation yoyote. As a chairman amesema hii nchi si ya wazee peke yao. It's not only for the leaders. It's for every single person, young and old. If any person feels neglected, if any person feels ignored, wataenda kwa maandamano. Lakini tukikaa wote pamoja, serikali ikiongea especially na wazee kama hawa. Hawa wazee wanahusisha vijana, wanahusisha wamama na wazee wote. Hawa ndio watashika mkono Kenya yetu na ndio wataenda mbele. Nakumbuka enzi za kitambo wazee wetu wa Kamba walikuwa wanaenda kuongea na president. Wazee wa Gikuyu walikuwa wanaenda kuongea na president. I want to ask, is our president William Ruto, is he talking to our leaders? Anaongea na chairman wa Council of Elders wa Gikuyu, anaongea na chairman wa Council of Elders wa Kamba. Hao ndio wa custodians wa watu wote. Akikaa na viongozi wetu wa kimila, atasikia vile watu wanataka. The young people will listen to the adults, but the government must listen to our leaders first. That is my call to the nation.
Mimi naitwa Wachira Kiago, National Chairman, Kikuyu Council of Elders. Niseme siku ya leo hata niko na furaha kidogo. Wazee wa Kamba wale tumeshajuana wametutembelea kama Kikuyu Council of Elders, wameleta kijana yao mmoja anataka uongozi wa hii nchi. Kwanza niseme furaha yangu ni kuona Wakamba wakija kututembelea, kwa sababu kuna kazi mingi tumefanya, mimi nikiwa mmoja wa kuongoza ya kufanya Gema, tushikane na Gema. Na Gema nataka kusema Wakamba na Wakikuyu ni kitu moja, na ndio nimesema na nimeeleza wazee, kijana wao watembee kama hiyo uongozi anataka atembee kwa Wakikuyu wote, kwa sababu tulisema Wakamba na Wakikuyu sasa ni Gema, watembee kila pahali. Sisi kama Kikuyu Council of Elders tumekaa chini na viongozi wote, na kama hata Wakamba wanatambua kijana wao anaitwa Muli, tungeomba washikane na wale wengine, kwa sababu watu wa mlima tukienda kama tumetengana hakuna pahali tutaenda. Kwa hivyo kiongozi wote ako kwa hii jamii zote mbili wakae pamoja, tutafute uongozi ile utatusaidia kama watu wa Gema. Na kwa hivyo hata Muli hata yeye aje na awe pamoja na wale wengine. Tumeshaongea na hawa wengine wakubwa wa Wakamba, na ningetaka kuona Muli na akina Kalonzo na wale wengine wakiwa pamoja, kwa sababu tumesema Gema tutembee pamoja, na inajua tukishikana, kwa sababu nimeona ako na uongozi ni mdogo, lakini nimesikia ako na wisdom. Washikane na hawa wengine wote, tuone wakienda safari moja. Kwa hivyo yetu ni kuwaombea kama wazee, na tumesema hii jamii tunajua, na ndio sababu hata tumetembea kwa jamii zingine tukiongea habari ya umoja, na nimefurahia sana kuona ameletwa na wazee, sababu ukiona pahali wazee wako, sababu tumesema hii nchi lazima wazee tuwe pamoja na tueleze, kwa sababu sisi hatutasimama viti ya siasa. Kwa hivyo tunataka kuona wale viongozi wa vijana wale wanataka kuongoza nchi waje tukae pamoja, tuelezane nani ako na ukweli na pahali tunaenda. Na kwa hivyo tumekaribisha huyo kijana atembee kila pahali wakiwa pamoja na wale wengine wetu. Kwa hivyo tumembariki na tumesema afunguliwe milango, aingie kila pahali, aambie Wakikuyu vile anataka. Naye Wakikuyu ningetaka kuwaelezea, wakiona Mkamba yoyote anataka kiti wamkaribishe, sababu hawa ni watu wetu. Asante.
Kidogo. Majina yangu ni Frederick Kivala Nzuki. Frederick Kivala Nzuki ni General Chairman Wa Kamba Clans and no, wa Amut Clan East Africa, na ni Assistant General Secretary wa Kamba Clans. This is Council of Elders ambao Siengo ndio chamani wangu. Mimi ninasema Ngema wa Ngema, Wakamba wameingia kwa Ngema. Kwa hivyo Mkamba ni Ngema, Mkikuyu ni Ngema, na ninaomba hiyo Ngema yote tuwe kitu kimoja. Na katika hiyo Ngema, kulingana na vile sisi tumekuwa wazee, mimi ninaomba hao vijana watafute nafasi zao katika serikali. Na vile vile mimi ninaomba parliament, kama inawezekana, watoto wamesoma sana, wa kike, wa kiume, na hii miaka 60, mtu anaenda mpaka miaka 60 ndio retirement iwe. Hiyo mimi naona iko mingi. Ningeomba parliament ifanye miaka 50 ndio wale vijana pia wengi wapate kazi. Kwa sababu hata nani akija awe president hatatoa hiyo kazi mahali ingine. Lakini kwanza ni hao wazee watolewe ndio vijana waingie kwa serikali. Vijana wamesoma sana, na tunataka hiyo miaka kama parliament inaweza iweke 50.
Kila Friday tunakuwa na nini? Friday hii tukikula mbuzi nyingine, nafikiri nilikuonesha hapa tunakulaga mbuzi zaidi ya 20, 30, kuku zaidi ya 300. Na hii sio chama ati ile unaleta pesa ya mbuzi. Na hii si unakula unalipishwa. Hata ukuja hii Friday, nafikiri tuko na mbuzi kama 8. Mbuzi hii Friday tuko na mbuzi kama 8. Unakuja, unakaa chini, unakula, ule mwingine hivyo, that's how we do it. Na ningeomba pia kule kwenyu tengeneza kitu kama hiyo. Hakuna tunalipishwa, rafiki wanatoa mbuzi, kuku, mbuzi, kuku, inafika Friday chinjeni kuleni. Ikiisha imeisha. Kama hujapata hujapata. So hapa kila mtu anakuja, ndio chama nimekwambia wanasiasa wote wanakujaga hapa Nairobi. Na nikimwambia watu wa Nairobi, bwana chairman, kama kuna mradi umeanza ya kuleta Wakikuyu pamoja, ndio hiyo. Na iendelee. Na unakumbuka mara ya kwanza nilikwambia tunataka ulete mpaka majenzi. Sasa naona umekaribisha Gen Z president wa NLP. Tumeshukuru sana. Tena ni Mkamba. Viongozi wa Nairobi wale wako hapa. Mnajua vizuri sana. Nairobi hatujai chukua kiti ya governor. Ni kweli ama ni uongo? Na acha niwaambie. Hii Nairobi kiti ya governor na ya president. Wacha tuanze na ya governor. Hii Nairobi governor, the next sitting governor anatoka NLP. Atatoka kwa hii chama. Take that to the bank. Already umesikia my party leader amesema niko na kickstart ya 300,000 votes. Nairobi zile ziko za Wakamba, wale niko sure kutoka Kitui guaranteed, yeah, ni 150,000. Ule alikuwa governor juzi, alishindwa na kura 50, 30, alishindwa na 30. Nani governor wa kwanza alikuwa Kidero, si ndio? Alikuwa shindana na nani? Alimgonga na kura ngapi? 200. Sasa kwa sababu ya nani? Ya Mkamba. Gavana wa pili alikuwa nani? Sonko. Aliingia na ndiye alikuwa gavana ako na kura nyingi Kenya hii. Hakuna mtu alishawahi pata kura nyingi kama Sonko. Kwa sababu ya nani? Huyo wa juzi ametumiwa kwa sababu ya nani? Wacha niwaambie ukweli. Hii Nairobi Wakikuyu tunaipoteza kwa kuweka Mkamba mbali. Tutakuwa na Mkamba na tujiulize, is it the right Mkamba? Hiyo ndio swali bado tujiulize. Kuna waheshimiwa hapa wataka kura. Ground yako enda. The decision maker in Nairobi ward zote anakuanga Mkamba. Mahali Mkamba ameenda, kiti inaenda. Enzi ya kina mheshimiwa hapa walikuwa wanachukua viti 72 zika reduce. Saizi wa Kikuyu Tuko na viti 6 kwa hiyo kaunti. Where are we heading wa Kikuyu? Chairman. Wewe ni uthire Nairobi. Nikio nginya tũkĩgũthwo gũtirĩ mũndũ waragia. Nyũmba citũ nĩ ciahũrwo ciathira. Gũtirĩ mũndũ tuonire akiuma kuga arũgamai. Chairman, wĩna wĩra wa kũrutĩra rũrĩrĩ rũrũ. Na to rũrĩrĩ nginya atongoria ao. Kĩrĩa wĩkĩte rũrĩrĩ rũrehete hamwe. No atongoria nĩ wĩra waku ũngĩcamoni mũndũ. Madam Margaret auga atĩrĩrĩ, wĩ mũnene nginya ũkĩra president. Ũcoke uge ũrenda mũcemanio wa Mheshimiwa Muli na Mheshimiwa Kalonzo ũkũmona. Nĩ makana maheni. Ũngiuga ũrenda Gachagua na Mũturi na acio angĩ na Matha ũkũmona andũ arĩkũ? Ruto no amete marege. Uhuru no amete marege. No ũngiuga ũrenda Uhuru ũcoka muona haha. Nĩ makana maheni. So chairman, rũrĩrĩ nĩ tũrehete hamwe. Rĩu ĩ, go to the leaders. And I'm telling you, the president of this country ako kwa mikono yako. The next president ako kwa mikono yako. Wewe ndio utaamua kama tutaendelea venye kuko 2027 ama you'll give us a new president ambaye atatusikiza ukimwambia. Na kama mjafika hapo, hakikisheni muende mumemuona. Mumwambie Wakikuyu wanaumia. Wakikuyu watu wa Gema wanaisha. It is your duty, chairman. Chairman wa Ukamba, hiyo ni kazi yenu. Mlisema vizuri sana, mnataka Kasau. Kaitwa Kasau. Na mkaleta Kasau, si ni kweli? Eh? Ujue wewe ni Simba. Huyu na yeye ni mtoto wa Munyambo. Si Simba, mtoto wa Simba anaitwa Munyambo. Munyambo. Kwa hivyo kani Kasau kama Munyambo. Sasa ndio hiyo. Na wewe sasa chairman umeletewa Kasau. Kama Munyambo, mtoto wa Simba, kiana kia Simba. Ndio tunaona ciana cigana? Kana tiguo? Twĩna ũ? Wa Munyoro? Nĩguo? Kĩu nĩ kĩana gĩa Simba kĩa kĩ? Gĩa kĩrĩma. Na twĩna kĩ? Muli kana ga Simba gakũ? Gau Kamba-inĩ. Rĩu wĩna ciana igĩrĩ. Ũrĩa nĩ mũthee, ũyũ nĩ Gen Z. Nĩguo? Ũyũ no akinyĩre Gen Z aya gwetha kura. Mũthee nake no amwĩre ũndũ aigue. No igua nĩoka nĩ aigua ũrĩa wamwĩra. Koguo ĩ, nyitithania andũ aya. Tũtirĩ na mbara na mũndũ. Na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, Ngai mbere. Na nĩkĩo tũkwa kũrĩ inyuĩ athuri. Tũtongoriei, tũteithiei, kĩama gĩkĩ nĩ kĩama kĩnini, na twĩ tayari kũingĩra Kenya ng'ima tutarĩ na ubaguzi. Na ndio maana tumeanza hapa na tumeshukuru vile tukaribia chama. Na nina uhakika party leader ameomba ata facilitate everything. Akina mama wote na wazee wako wote wafike pale pia Kitui. Jueni baba ya kila mtu. Wafike pale Kitui, wewe kama guest na watu wako, uone kule ametoka kama anasikiwa ama hasikii. Siasa ni mchezo, lakini ukionea mbali unajuaga. Na kuna kitu umesema, amesema, amesikia, ameongea, akasema neiganite guka mũcemanio-inĩ wa Friday. Yeti guo? Juu kama angesema hivyo vile amesikia akiongea, kama ange tunaona ameniita, ameniambia mwambie atembee Friday moja. Aongeleshe Wakikuyu pole pole. By the way, si Wakikuyu peke yake. Hii ni Kenya yote inakuwaga hapa. Kuna kwa mpaka na Wakamba hapa hapa wanakuja wanakula wanaenda. Ni urafiki tunatengeneza. So Mungu awabariki sana. Na sisi kama National Liberal Party NLP tunaambia watu wetu tumeshukuru zaidi vile umetushika.